Wife,
Vipi?
nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Unajua wewe mwanamke ambaye wa maisha yangu. Kwa hiyo sasa usitokee kunisaliti, sawa?
Babe, babe, kwani uko na wasiwasi na mimi? Hmm?
Nilikuwa nimeoa mwanamke ambaye alivunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe.
Ilikuwaje?
Hakuniheshimu, alikuwa ananichiti sana.
Hmm?
Mbaya zaidi alitoka na kaka yake.
Kakake? Alikuwa ajui.
Alikuwa hajui, lakini si unajua wanawake,
Alikuwa ajui. Yaani ukiniambia alikuwa ajui yenyewe unanichanganya.
mwanamke kutulia.
Hmm. Okay, pole, lakini babe, mimi ni mwanamke, niseme ambayo umepata bahati kuwa na mimi. Unajua sio Kenya, sio tunatulia sana kwenye ndoa. Kwa hiyo usijali. Sawa.
Nitafurahi sana kama kwa utakuwa unanipenda, unanijali, itakuwa vizuri sana.
Mm. Usijali kuhusu mimi. Ondoa shaka. Sawa?
Okay.
Mimi sio yule. Unajua hata hatufanani, yani japo sijai kumuona lakini mimi sio kama yeye.
Sawa, kama ni hivyo, mimi ni mtu wa kufurahi tu kikiwa kweli.
Mm. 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 Labda kama kuna kingine, lakini kama kuhusu mimi toa shaka. Sawa?
Sawa, nitakuamini, lakini ukiwa hivyo nitafurahi sana. Sawa.
Ah, okay.
Usije ukaniumiza, sawa.
Siwezi, labda tuseme kitu kingine. Yeah, naenjoy kuwa na wewe.
Okay.
Unahitaji nini kingine?
Mimi nachotaka ni unipende tu, unijali, uniheshimu.
Toa shaka juu ya hilo babe.
Kweli.
Yeah. Mm.
Taa nayo kaa vizuri.
Ah, karibu blaza.
Asante, vipi kaka?
Ah, safi tu, karibu. Kuna maembe maembe hapa, mapeasi, maparachichi parachichi ya kumpelekea shemu haya blaza.
Ah, nayaona mwanangu. Naona ndio natoka sasa hivi sokoni ni naona vitu vinang'aa hapa.
Eh, ndo nimetoka kuchukua mzigo.
Okay, samahani rafiki yangu.
Eh, bila samani.
Ah, nimekuja kumuulizia jamaa yangu mmoja hivi anaitwa Asumani, alikuwa anauza genge hapa. Vipi sasa hivi hayupo nini?
Asmani. Ah, yule kidali sasa hivi hayupo ndugu yangu yule.
Ah, vipi mbona ghafla hivyo?
Ah, yule si unajua ni alikuwa ni mzee wa watoto sana. Kwa hiyo ikaenda enda mwisho wa siku kigenge chenyewe akakipiga chini, watoto akakifilisi. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja kukodimia hapa.
Du. Yaani yule jamaa unaposema mtoto wa toto hivyo, yaani unanikumbusha mbali sana.
Karibu madam, karibu sister.
Kwa sababu yule jamaa ni rafiki yangu kitambo.
Eh.
Sasa kuna siku moja alikuja nyumbani akanikopa shilingi 10,000 aanzishe mtaji wa karanga. Lakini siku moja kuna sehemu tumekaa akiwa na dei lake la karanga, kuna wanawake wawili wamepita mwanangu. Hapo hapo akamtamani mwanamke mmoja ambaye sio hadhi yake kabisa. Sasa maisha yale ina maana kaleta mpaka kwenye genge huku kumbe.
No, ila yule kazidi. Muuza karanga tena na mademo vina wapi?
Ah, sema mwanangu yule anakoelekea huko atafeli sana yule.
Ndio hivyo mwanangu, sasa hivi ipo kijijini huko.
Okay, na ndio maana kumbe nampigia simu zake naona hapatikani kaka. Naona hata simu yenyewe kauza yule jamaa.
Eh, inawezekana karibu, lakini hata mimi naweza nikakuhudumia.
Basi poa, hamna shida. Oya, ndizi bei gani lakini?
Ndizi 250 tu.
Ah, hebu niangalizie ndizi moja hapo nitafune tafune mwanangu. Ah, ila sasa hivi genge limejaa mwanangu hivi.
Ah, si unajua kujitafuta ndugu yangu. Hii hapa hii.
Poa, poa mwanangu. Basi nikipata muda baadaye baadaye hivi nitakuja tupige pige story.
Change sio umesahau.
Ah, hiyo change kaa nao, hata nadhani hata baadaye nitarudi hivi nitakuja kuchukua hata ndizi tena, sio mbaya. Baadaye baadaye nikirudi nitakuja kuchukua chochote.
Ah, poa basi karibu.
Haya, poa kaka.
Poa poa. Ah, sister yake karibu.
Hello, Natalia, how are you? Oh, Fine dear. Uko wapi? Jamani, uko Dar es Salaam? Jamani, nimefurahi sana, yaani nimefurahi sana kusikia hivyo. Sasa uko kwa wapi? Jamani, tunaweza onana? Itakaa poa sana. Ya, mi niko kwa nyumba lakini nilikuwa nimejitayarisha hapa kwa ajili ya kutoka. Ya. Okay, sawa, haina shida. Okay, bye. Sawa. Jamani, nimemiss sana huyu dada.
We vipi?
Kwani aje?
Yaani unashia vitu vyangu makusudi na kuuliza unajibu hivyo?
Sasa si ni wewe? Wewe ndio uko makini. Tembea tu uone watu Niseme Ndio nilivyosema.
Unasemaje? Unasemaje wewe?
Je, utanidunda?
Nitakudunda wewe. Nitakudunda.
Unataka shari? Venye unataka mimi ndo nataka. Unataka shari?
Unasemaje?
Nasemaje kuhusu nini? Kwani hujasikia?
Nitakutafuta wewe.
Utanitafuta eh? Na uninakili tena ili usinisahau. Hey, unataka shari? Mimi ndio nataka shari zaidi. Utanitafuta?
Nitakudunda wewe.
Haya, Napenda shari dada, napenda shari.
Sio unajikuta nani wewe? Kwenda huko.
Ehe, bosi.
Masai inatoka. Lakini zingatia sasa hivi nimeoa mwanamke mwingine. Inabidi umlinde.
Hayo mshangazi.
Shangazi ni mke wangu.
Sio ndio, mwanamke amekuwa ndani huku.
Wewe. Nataka umlinde mwanamke mpya, nampenda sana mke wangu.
We hata ikiwa kwenye kitandani Masai atakuwa anamlinda. Haiwezi acha yenyewe. Haiache yenyewe.
Unasemaje? Nimesema umlinde akiwa anatoka safari zake, sio ndani. Sawa?
Itoke nje.
Masai.
Yeah.
Hivi unaelewa unachokisema?
Anaelewa, anaelewa.
Sitaki upumbavu, sawa?
Ameacha. Bosi.
Zingatia, sawa?
Hiyo mwanamke amekuwa nyeupe afu Masai ilinde tu hivi anatazama. Ah, lazima atakula. Atalinda. Ai. Atalinda.
Ah, bosi. Habari yako bosi?
Salama.
Kumbe ndio naishi hapo bosi.
Ya, naishi hapa.
Ah, hongera, ni pazuri, nyumba yako nzuri na wewe mwenyewe unapendeza bosi, cheni nini, hata kiatu hiki kinawaka cha kufuta nini. Ah, una baya tajiri.
Ah, ni kawaida tu. Sikukumbuki.
Ah, mimi ni yule kijana tulikutana siku ile gengeni ukiwa na familia yako, mwanao, mke wako, mnanunua ndizi pale.
Niambie, maana na haraka kidogo.
Amna, unaonekana tu una upendo na familia yako, na mjali mwanao, na mjali mke wako. Kidogo nimependa ile nani ile.
Kawaida kwa sababu unajua lazima uwe na upendo.
Lakini bosi, samahani tajiri, kama hutojali naweza hata nikaja kufanya kazi ya kufutafuta geti, ya kukatia katia nyasi humo ndani.
Kuna mfanyakazi lakini ushapafahamu. Utakuja wakati mwingine. Kwa sababu na haraka, tukisema tuzungumze hayo maswala sasa hivi nipo nje ya muda.
Ni kweli, lakini bosi, samahani bosi, angalia hata chochote kitu tunajua koo nalo tulegeza hata koo basi.
Kuna sehemu nawahi, si ushafahamu napokaa. Wakati mwingine utakuja.
Basi sawa tajiri, hamna baya. Ah, ila inaonekana dhahabu hii cheni. Da, kumbe mshua ndio anaishi hapa. Ah, lazima nije hapa nipate pate maokoto maokoto. Sisi unajua ndio mwenyewe kwenye maokoto.
Hivi yule dada ananichukuliaje kwa mfano? Yaani mimi namwambia amenimwagia vitu vyangu makusudi. Anajibu kwa jeuri. Hajui kama mimi mwenyewe mtoto wa mjini.
Nitamtafuta na nitahakikisha nampata.
Dada,
Wewe ni nani?
usiniogope dada, sikia. Unajua mazingira sio salama kwako eh? Kwa hiyo mimi naomba nikusaidie tu ili nikupeleke nyumbani, basi nikupe hifadhi ya leo.
Hapana, naomba uniache hapa hapa. Nashukuru kwa msaada wako, unaweza ukaondoka.
Wewe unajiamini nini? Wewe ni mtoto wa kike, wanapita watu ambao wanaweza kukudhuru.
Hapana kaka, nashukuru kwa msaada wako, unaweza tu ukaondoka.
Mimi sio mtu mbaya. Tafadhali, utakapoendelea kukaa hapa itakuwa sio usalama kwako. Naomba nikusaidie. Yaani usiniogope, mimi sio mtu mbaya.
Wewe sio mtu mbaya.
Sio mtu mbaya, wala usiniogope.
Na hutonizuru.
Siwezi kukuzuru, kuwa huru, sawa? Okay, sawa. Basi naomba uinuke twende.